Kufuatia kiangazi cha muda mrefu kilichoshuhudiwa, Wakenya wengi wakikabiliana na uhaba wa maji. Wakazi wa eneo la Suswa katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki wana jambo la kutabasamu baada ya kukamilika kwa mradi wa maji uliogharimu serikali ya kaunti hiyo shilingi milioni 71. Akizindua mradi huo, gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu aliyeandamana na viongozi wengine alisema maji haya yanayotoka katika bandari ya nchi kavu ya eneo la Naivasha yatawafaidi wakazi wa kaunti ya Narok, yatasambazwa kutoka Suswa.
Leo tuko na furaha nyingi ya kwamba maji ambayo tulikuwa tumesema kwa siku 20, naambiwa tu karibu imefika kona hii, ili twende tufungue na watu wetu waweze kukunywa maji. Watu ya hapa Suswa, mumefurahia? Mumefurahia hiyo kasi? Na pia nieleze tu nyinyi ya kwamba hii maji ambayo tumeletea wananchi hapa, tunataka kusukuma ipite kwa hii shule yetu ya wasichana, wasichana wapate maji, iingie kwa hospitali, iende mpaka duka moja.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mbunge wa eneo hilo Ken Aramat alipongeza mradi huo akisema utakata kiu cha maelfu ya wakazi wa Suswa na maeneo jirani. Naye mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Suswa John Meshuko aliupongeza uongozi uliopo madarakani kwa kushirikiana na wananchi kutanguliza mahitaji yao na kujikita katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Sisi tukuwa watu wa Suswa tumeweza kupata maji. Tunashukuru pia gavana wetu pamoja na mbunge kwa sababu hii maji yetu tumekaa miaka na mikaka bila maji. Lakini
Sisi leo kama wamama, unaona mpaka nyuso zimeng'aa. Tulikuwa hapo mbeleni hatukuwahi kuwa na maji since mimi kuzaliwa, hiyo miaka yote sijaiona maji. Tumeishi tukiwa watoto wadogo tukienda mbali kilomita hata 50. Unaenda na maji kwa mgongo, umebeba mtoto, umebeba kuni, umepeleka ng'ombe, umepeleka mbuzi, na hata ile unaenda kilomita mingi bado upati maji.
Mradi huo wa maji ni miongoni mwa miradi mingine inayotekelezwa katika kaunti ya Narok baada ya Gavana Ntutu kuzindua mradi wa maendeleo wa shilingi bilioni 3.
Na maji amekuja Suswa. Hii pesa ametumika hapa ni milioni 71, ameleta maji kutoka Mai Mahiu huko transport mpaka hapa. Kwa hivyo ni kitu ya maana, ni kitu ambaye wananchi alikuwa anafikiria awezekani, lakini amewezekana.
Bado wanasema inafika, lakini iko sawa.
Caro Christopher, Undugu TV.